Si unaongea eh?
Yaani jana Saidi kageuka kuwa kama Idi Amin yani.
Kwa Asunta.
Eh? Mbona mbaya ilikuwaje? Karibu. Saa 3 hivi. Si mna gesi? Si mna gesi? Ngoja. Haya, jamani, tukajitegemee. Asante. Mfalme, nani wewe? Mama. Hii leo hii. Lakini sio muda mrefu ataisha. Nge kweli, mbona pamebabaya?
Nataka niwekee mafuta ya
Ungekuwa umeniambia jana. Labda tufanye kwamba leo nitoe maagizo watu wakasogea kwa hapa. Mimi kwa huku tuko sio rahisi. Ila wale watu wanaotoka huku ndio naweza nikaongea nao.
Habari wa Tanzania wenzangu, kwa jina naitwa Martina George Chitete, ni mshiriki kutoka mkoa wa Iringa, kijiji cha Kibengu. Namba yangu ya ushiriki ni MS 06. Naombeni kura zenu za hali na mali. Asanteni na Mungu awabariki.
Ndugu wa Tanzania na Afrika Mashariki, mbele yenu ni Fredina Makeleja Saidi, nawakilisha mkoa wa Shinyanga. Namba yangu ya ushiriki ni MS 22. Naomba mnipigie kura. Namba yane MS 22 mwoweja.
Habari wa Tanzania, naitwa Bahati Mriga, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe. Namba yangu ya ushiriki ni MS 17. Naombeni mnipigie kura ili niweze kuwa mshindi katika msimu huu wa tatu 2014.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MS, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Hapa kijijini kuna kitu kama sumu imeingia, na wanakijiji wengi wameanza kulalamika kwamba wanabuguziwa sana. Kuna kitu kama mliwahi kusikia, kuna ni kinasema hata kwenye clip, kuna clip, baadhi ya clip inasikia kumezimesha walikuwa wanakiongelea kuhusu ushirikina kijijini.
Ndio.
Sasa hivi kwa utafiti ambao nimeufanya, kitu hichi kinaenda yani baada ya siku baada ya siku kinaenda kinakuwa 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 kinakuwa.
Kinaongezeka.
Sasa kuna wanakijiji hapa, baadhi, sio wote, ni kitu ambacho kinapaswa kwenda taratibu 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 taratibu. Hauwezi ukasema ukamkisia mtu fulani ni hivi na hivi na hivi na hivi, utakuwa haujamtendea haki.
Ndio. Lakini ukweli bado upo kwamba hicho kitu kinafanyika.
Upo hicho kitu kinafanyika. Mimi nataka na wewe babu, kwa uwezo wako ufanye na wewe uchunguzi. Kwa baadhi ya watu humu kijijini, kwa kweli babu, tusifichane, wana mawivu na wenzao sana. Kwa hiyo mtu fulani alifanya kitu fulani, yeye anaona uwezo huu hana, lazima azushi, alete hivi, alete huku, alete huku na nini. Ukienda kuna mashtaka, baadhi ya mashtaka ni kwa tu naenda kwa walengwa na wauliza na wananiambia ni hivi na hivi, wenyewe ndio wanaanza kuniambia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo unakutana mashtaka hayo mimi nayaacha.
Wanasema usiku hasa inakuwaje?
Kitu cha kwanza wanachokiongelea kule kisimani. Kule kisimani inasemekana kwamba kuna mtu anakuwa akichota maji usiku, kwa mfano kama saa moja, saa moja, saa ngapi, saa ngapi, anachukua maji yake anaenda kule kichakani kule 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 kisimani, anaingia kichakani kule anaoga. Baada ya kuoga anachukua eti na nguo na baadhi ya nguo zote, anakuja anafua nguo ambayo anakuwa amevaa, anafua, amekuja anaifua, anakuwa yupo kifua wazi, anakuja mpaka kijijini, anakuambia eti wanasema sema eti alale au hapendi kuogea hapa kijijini. Ushaona? Tena hivyo hivyo tena huyo mtu wanasema tena hivyo hivyo anaombaomba watu nguo wafulie.
Nani?
Kwani wanasema kwamba yeye hata mimi nishamshuhudia siku moja, japokuwa ni na mtu inawezekana labda akasema eti mimi nataka niogee kule kisimani, inawezekana. Mimi mwenyewe hiyo siku tulikuwepo pale, tulikuwa mimi Dani na yeye Na Assumpta huyo. Nikachota maji sababu mimi palikuwa ndoo nyingi pale, ikabidi niwachote chote wote pale na Boni yeye nikamchotea naye maji, akachukua maji yake. Kwanza alikuwa na ndoo mbili, akawa na moja pale akaenda nayo paka moja iko kule atayarisha, akamwambia mimi natoka naenda huku kuoga. Bwana akamwambia sasa wewe unaenda kuoga huko usikii uoga huko peke yako? Akamwambia ah, mimi hata msituni naweza nikatembea, sina uoga wowote. Akaenda kule akaoga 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 muda kama dakika 5 akawa amemaliza. Akaja na yuko anafua nguo mpaka pale. Akamwambia mimi tayari nimemaliza. Tunamaliza kuchota maji pale, tukaenda kwamba sasa wewe hauendi, wa sijamaliza kufua mimi nitakuja, nakuja nyuma yenu.
Nakuja.
Sisi tukachukua ndoo zetu tukaja. Nilikuwa nataka unisaidie kuhusu hilo swala kwa sababu hilo ni swala zito sana sana zito.
Mimi nitakusaidia hilo. Tena leo hii nitalifanyia utafiti kimya kimya, alafu mimi nitakupa majibu, ila tu wewe usiende kumuuliza mama nani, mama Doto, usimuulize. Mimi nitajua jinsi gani ya kuweza kupita pale. Yaani usimuulize kabisa.
Naitwa Scholastica Deusdedit, ni mshiriki kutoka Geita. Namba yangu ya ushiriki ni MP 15. Naombeni mnipigie kula ili niweze kuibuka mshindi. Vamula, vamai, valata, vasengi, vamjomba, sumumbileji kula ili nisinge. Asanteni.
Kwa majina naitwa Daniel Ngaonziza, mshiriki kutoka Rwanda. Namba yangu MP25. Naombeni kura zenu sana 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 sana. Nomero yanjye ni 25. Ndabasaba, ndabasaba bantu b'Imana. Imana ibahe umugisha. Asanteni sana.
Habari East Africa, Rwanda, Burundi, amakuru yawe, Mrahosi, Vitesi, Uganda, Mjebale, Kenya, Tanzania. Kwa jina naitwa Ali Thabiti, ni mshiriki wa Maisha Plus Season 4. Nawakilisha Tanzania lakini East Africa kwa pamoja. Namba yangu ya ushiriki ni MP02. Namba mnipigieni kura za kutosha, sote ni Waafrika. One blood, one nation.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MP, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Hajauza.
Nani huyo?
Karibu.
Ah, sio mama nani? Baba una biashara babu?
Sina biashara. Biashara gani?
Eti naambiwa Bi Cheupe. Karimu eti anaangalia tu eti niko kwenye biashara hapa nauza bia.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Sisi tuko kikazi zaidi.
Huyu ni babu.
Mi napita nasalimia tu bwana.
Kwanza sema hivi, huyu ni babu yetu. Sasa jamani,
Kwa hiyo karibu uniamini,
haya,
Haya.
ila huyo ni mgombanishi huyo.
huyu Ali una babu.
Mwenye mke kasema hana hitilafu,
Mwenye mke amekubali.
Babu najua nini? Ali nilimkataa saa 6 mchana, huyu huyu nilimkataa, ndio maana anaweka vigembe.
ali mchonganishi.
Kumbe ndio maana
Nilimkataa katu katu,
Mchana mbele ya watu.
kwisha we upewe haumo, karibu ndio yumo.
hakuandika barua kwetu yule.
Babu, tunaanza kukabidhi mali Jumapili, tunasepa. Haya,
Unanikabidhi nini we mama?
kukabidhi unga wa lishe leo, nawekea karanga, ukikauka na kukabidhi, utasaga mwenyewe, utakunywa mwenyewe.
Aha.
Ehe, hapa nakausha mboga za mikunde kunde kutengeneza zile nsansa zile za kupikicha hivi.
Aha. Basi ili shei lakini ya mtu mzima.
Ya mtu mzima, kwa sababu vifaa vingine hukuleta,
Naweza nikawa kijana ghafla. Naweza nikawa kijana ghafla.
kwa hiyo nakutengenezea lishe lafulia, lakini imechanganywa mahindi makavu, imechanganywa mchele kidogo na ulezi.
Na ulezi.
Lakini ukitaka kutengeneza lishe kamili, ulezi kilo 2, mchele kilo 1, mahindi nusu kilo na karanga kilo 1. Hapo umepata lishe ya mtu mzima. Ikiingia kwa mtoto unachanganya, ukishaweka vipimo vyako nilivyokutajia,
Marhaba bibi, jambo. Habari ya asubuhi. Salama salama.
unachukua dagaa wale wa Mwanza wale wadogo wadogo kama hao tunaokula, unawasafisha vizuri, unawatoa mchanga wote, unadondoshea, unakauka pamoja.
Unawasaga pamoja. Sagia pamoja.
Unachukua maharage au kunde kidogo unaweka, au soya. Kama maharage hauna unatumia soya.
Ile soya beans. Siku moja nitakuja kukutumia kama kilo 5 hivi.
Okay.
Lakini nikiondoka unipe anwani. Ile soya beans ile soya yenyewe ni vimarage vidogo vidogo vyeupe hivi.
Hakuna shida. Hakuna.
Unga wake ni wa njano. Sasa vile ukivipata unachukua kama kilo 1 unaloweka, inalala mpaka asubuhi. Asubuhi kisha lala ndio unaitoa sasa, unaichanganya kwenye nani mchanganyiko kama huu niliokuelekeza. Lakini karanga haikosekani, lazima iwepo karanga. Ile soya beans kilo 1 ni sawa na mtu aliyekula nyama ya kilo 8, lakini wewe umetumia kilo 1 ya soya peke yake. Kwa hiyo ina protini ambayo kilo 1 ya soya ni sawasawa na kilo 8 za nyama. Yaani kuja kupata vile virutubisho kwenye soya unavyovipata kwenye nyama lazima utumie kilo 8 ndio upate virutubisho vinavyotokana na kilo 1 ya soya. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kinashauriwa sana kwa lishe, lakini pia na kwa watoto hasa kuwajengea uwezo wa akili nzuri kuanzia anapoanza kunywa uji mpaka anapoendelea anapata huo unga huo.
Alafu mama nani yuko wapi? Mama nani huyu hapa, mama nani. Umeona? Nani mwenyewe yuko wapi? Ah, nani yule kule. Mama nani yupo? Karibu. Haya, nimekuja. Mimi huwa naamini kwamba wanaume huwa wanataka kupika chai. Iko wapi chai ile kusha kuiva? Hata chai haijaivisha.
Karibu mwanamke babu.
Alafu
Bicheupe kule.
Ah!
Uko umesahau.
Samahani kwa hilo. Wewe unafua tu mwenyewe. Basi. Basi, basi. Nimechemka mimi. Na nyumba hii haijaiva chai vile vile.
Haijaiva lakini ndio tuko kwenye maandalizi.
Bwana. Nyumba hii hapa Roro watu wa shule wanakwenda shule, mbona vitabu vingi? Mama Boni. Aha. Yo. Oe. Ehe.
Habari Tanzania, habari Afrika. Mimi kwa jina Elizabeth Simoni kutoka Morogoro. Namba yangu ya ushiriki MS15. Watanzania wenzangu, naombeni kura zenu nipate kuwa mshindi wa Mama Shujaa.
Ewe Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, mwanamke mjane mwenzangu, watoto yatima, mimi kwa jina naitwa Grace GD Maumbuka. Namba yangu ya ushiriki unaandika MS 08. Wana Afrika Mashariki na bara la Afrika, naombeni mniwezeshe kunipigia kura kwa wingi kadiri mwezavyo. Big up, peace and love.
Halo Tanzania, kwa jina naitwa Elinuru Moses Pallangyo, namba yangu ni MS 01, mshiriki kutoka Arusha, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Patandi. Nipeni kura zenu ili tuweze kushirikiana tubadili maisha yetu kwa haraka.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MS, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Sikuwahi kuona hata siku moja mama yangu analia au ametoka akasema au akamwambia mtoto hivyo, au nikamsikia baba anasema njoo hapa. Sikuwahi mimi kusikia. Kwa hiyo nilipopata rafiki nikawa na raha, naona nilivyokuwa naona baba anambeba mama.
Hujui mama yako kule ndani alikuwa amebeba dunia.
Siku na baadaye ndo nikaja kujiuliza, kwani ina maana mama kweli alikuwa anaishi hivi bila kugombana? Haiwezekani. Nikaenda siku moja kumuuliza, hivi mama, siku zingine baba alikuwa anasema tubandike maji ya baba, mama anaumwa tumpelekee maji anaumwa. Ni kwamba mlikuwa mnagombanaga mnasuluhisha ndani au ulikuwa unaumwaga kweli? Akaniambia maneno ya ndani hutaki kuleta mezani, hayana nafasi. Kwa hiyo ujichunge sana, utakapokuwa unaleta maneno ya ndani mezani, hamufichi siri zenu na kuzirekebisha nyie kwa nyie, mnapeleka hadharani, mnakosesha watoto amani, na watoto wenzenu wanachekwa kule barabarani, lakini hiyo nyumba haitakuwa na usalama.
Mimi najua mimi nampenda sana mamangu. Na wakati naishi na baba yangu, kuna siku moja mama alimjibu vibaya baba. Baba alijikuta anataka Kumpiga mama.
Kumpiga.
Mama akawa amekimbia. Wakati mama akimbia, ila baba mimi nilimuelewa, baba asingeweza kufanya kitendo cha kumpiga mama. Ila alifanya action ili apunguze, ili mama apunguze maneno yale yake.
Ili ajue yeye ni nani. Maneno.
Sio siri, mimi siku hiyo yani kuna sehemu nilitafuta nikakaa, nikalia sana.
Kwa nini mama anamwambia baba maneno na mama angeshikwa na baba ingekuwaje?
Nililia sana. Yaani kwa nini mama amwambie baba maneno makali kiasi kile, alafu kwa nini mama asababishe baba atake kumpiga? Yaani iliniuma, ila nilimfuata mama. Nikamkalisha nikamwambia mama, mimi ni mtoto kwako lakini umenikosea sana.
Umenikosea heshima.
Kwa nini wewe umjibu baba vile kwa maneno mabaya vile tena mbele yangu?
Maneno makali vile mbele yangu.
Sababu baba inaonekana baada ya kuona yale maneno yalikuwa makali vile, baba alifanya action ili yani, kwa sababu alikuwa ni mtu huyo mzee ni mpole sana.
Kumtuliza.
Alifanya ili kumtuliza asiendelee na yale maneno, ila mimi kile kitendo kiliniuma sana sana.
Na hutakaa usahau.
Nilimwambia, ila mama yangu alinipromise, akaniambia kamwe sitasubutu tena.
Sitasubutu tena.
Kweli hata mimi nimeona mwanangu sijakutendea.
Mimi mama yangu hajawahi kupigwa hata siku moja.
Hata mimi siku ile kupigwa, ila baba alimfanyia action mama yake, na alivyoondoka mama alivyokimbia hakuendelea kumfuata baba. Alivaa viatu vyake akaondoka. Maana kama amefanya action kwamba tu huyu mtu akae nini?
Ajue mimi niko hapa ni ndio mwenye nyumba.
Kimya, na akae kimya.
Alafu hatuwezi kuwa sawa eti wewe na baba. Baba ni baba tu eti.
Alafu wamama nao mimi niseme uongo. Wamama nao wana mtindo wa kujisahau. Unajua mama akishamuona mwanaume ameshakaa naye ndani, ameshakuwa mume wake, basi anajua yeye ndio wengi wao, asilimia nyingi wanajisahaugi.
Anafikiri ndio mwisho. Mwisho.
Kwa sababu anajua sasa mimi ndio mmiliki wa nyumba, mimi ndio mama mwenye familia, atanipeleka atanifanya nini? Kwanza kutoka majibu anamjibu sio majibu ya haki.
I'm called Said Rashid from Uganda, representing East Africa in general. Please and please, I'm calling for your vote. Vote for me so that I can be the winner. Namba yangu ya ushiriki ni MP 29. Kwa kedugu ana kejada nana vote ya jamaa baba mama aku baba ngombe ta kita dugu ana si masabi kita dugu ana vote masabianta kikula fifi East African kede dugu ana vote ya jamaa. Asante ntokum sana.
Habari Afrika Mashariki. Kwa jina naitwa Flora John, mshiriki wa Maisha Plus, natokea mkoa wa Singida, nawakilisha Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Nipo hapa mbele yenu kuomba kura zenu. Namba yangu ya ushiriki ni MP 10. Naombeni kura zenu kwa wingi ili niweze kuwa mshindi wa Maisha Plus mwaka 2014.
Hello wana East Africa, mambo vipi? Jina langu naitwa Saif Mohamed Sarum, mshiriki wa Maisha Plus, naitokea mkoa wa Tabora. Piga kura mara nyingi iwezavyo niweze kushinda milioni 25. Namba yangu ya ushiriki ni MP 16. Hakikisha unanipigia kura mara nyingi iwezavyo niweze kuibuka kidedea mshindi wa milioni 25. I love you.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MP, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Mama Boni ana eneo kubwa sana na nafasi nzuri sana kwenye miwa.
Eh,
Na miwa ndio nguzo ya eneo lile kwao.
unaona
Unaweza kumtumia vizuri.
vizuri. Yaani lazima unajua hata ule tajiri anayesema ni tajiri wa kwanza Afrika anayeongoza kwa utajiri ni yule mkulima. Na yeye naamini alipigana sehemu nyingi na kupanua na kupata mawazo ya watu na kupata ushirikiano wa watu. Huwezi mtu hata siku moja tu wewe peke yako. Hela sio kitu, mawazo ndio kitu.
Sado mbili, sado tatu, shauri yako. Kwa hiyo nikiweka ile umeme wa jua, nitaweka dryer ya kukausha mboga na matunda. Nitakuwa na jiko la, nitakuwa na taa za kwa kuku na vifaranga. Nitakuwa na taa za kuzunguka kwangu kwa kutumia umeme wa jua. Nitakuwa na mashine ya kuangulia vifaranga. Kwa hiyo nitakuwa nauza vifaranga sasa, siwatesi tena kuku ile nawapa mara mbili, mara tatu watamie kwa miezi ili nipate vifaranga wengi.
Kama umepewa trekta si inabidi ukope nani, ulipe keshi hiyo milioni 20 unalipa keshi, alafu milioni 5 ile unanunulia lile jembe la ripa. Alafu linauzwa milioni 2 lile jembe. Milioni 3 narudi kwa ajili ya kuweka mafuta na kulisafirisha kutoka hapa mpaka kulipeleka kule, na kwa ajili ya kwenda kulimia shamba lako. Ukimaliza sasa vile vitu shamba lako, unaanza kufanyeje? Unaanza nani kulimia sasa watu, jamii iliyokuzunguka na majirani zako, unawalimia sasa kutokana na lile jembe, ila mtu anakulipa.
Mimi yani hapo mimi kitu nitakachofanya kingine ni kwa nani ile hela nitatoa hela kwa ajili ile, maanake nimesoma nimepata huku. Unakopesha kila mama awe na jiko la biogas. Kwa hiyo nitakopesha ile hela mama akae nayo miezi 6, akirudisha anampa mama mwingine, akirudisha anampa mama mwingine. Hazitoshi. Mimi nataka zitakazotosha apikie aone utamu. Asiwashe tena taa ya nani ya mafuta taa, awashe taa ya biogas, ya gesi ya mbolea.
Na ili hapa maana ni dogo. Ili hapa ni ile jiko dogo. Hapa unapigia kisababu labda maximum jiko labda la 1,800,000 au milioni 2 ndio linakuwa kubwa.
Eh, eh,
Ila mimi kwenye maisha yangu, mimi kwa mfano Mungu ananisaidia, yani labda nabahatika kwa sababu hiyo ni bahati.
eh,
Labda Mungu ananisaidia bahati hiyo inaangukia kwangu.
eh.
Mimi nishapanga malengo, yani nishaomba Mungu kwamba anisaidie vitu kama vinne. Cha kwanza kabisa, siku zote kwenye jamii unapotoa hata wazo, si wote ambao watalipokea vizuri.
Watalipokea.
Na ukweli, afu ni ukweli usiofichika. Si kwamba tunaishi wote hivi kila mtu ana upendo na mwenzake wa dhati kutoka moyoni.
Eh, eh, eh,
Ni wachache, ila kuna wale watu wengine kabisa mtu anaona kabisa huyu ana upendo wa dhati.
eh,
Mimi nitatoa cha kwanza, nitatoa fursa kwamba kwa wale wenzangu tulioshiriki nao, kwa ambao wanaweza tunaweza tukaambatana na mimi kufanya kitu, na wakaribisha wale, nitatenga hela ambayo kila mtu atatoa mawazo yake, kitengenezwe kitu fulani ambacho hicho kitu ule mradi utakapokuwa unazalisha, basi kila mtu umnufaishe na huo mradi kiasi kiende kwa watoto yatima.
eh, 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 mm, eh, eh, yatima, eh,
Hela nyingine nitakayotoa kwanza, hiyo hela ya watu watoto yatima, hiyo natenga ni ya mradi wake peke yake.
eh,
Alafu natenga hela nyingine kwa sababu ya wenzangu, kwa sababu najua sio wote tunatoka hali sawa.
mm.
Wote tunakuja kupiga kwenye Maisha Plus, lakini sio wote tunatoka, kuna wengine wana hali mbaya kama mimi wanatoka.
Tuna hali mbaya sana. Kuna wengine na
Kwa hiyo wale pale usikubali wewe tu kukumbatia zile hela zote ukaacha wenzako kaenda kule. Unapomsaidia mwenzako ule moyo tu anapokuwa anaongea da, kwa kweli fulani fulani kwenye moyo wake anakuongezea baraka kwa Mwenyezi Mungu.
eh.
Hicho cha pili. Cha tatu, lazima nitatenga mradi wa, yani mimi kilimo lazima ni vitu vyote vinazunguka, lakini kilimo ndio itakuwa uti wa mgongo wangu.
Kilimo lazima kiambatane na nyumbani.
Yani kilimo ndio itakuwa vitu vyote hivyo. Ila katika hizo hela zinisaidia niombe msaada wa kimawazo. Unajua kuna watu wanajisahau, unajua msaada sio wa kula tu, wa mawazo na watu wa kuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ikabaki shilingi 800 nakumbuka.
800 ina maana nakudai
Iko hapo kwako. Ngoja nikakupa 10,000.
2800.
Naona 2800. Inawezekana?
3600 kata 800.
Si ndio nabakia 2800 blaza.
Sasa kwa hiyo unatudai blaza 2800.
Naomba
Nimekupa 5000 kata 2800.
nikata 2800 kwenye 5000. Kwanza kwenye ile 5000 inabakia 1700.
Kivipi? Jamaa ya jana ipi?
Ya jana, ngoja tuende taratibu. Ya jana ile juisi ulichukua.
Juisi ya mama, si tumeipigia huko.
Ngoja wapi huu?
Hey.
Hizi sio, hizi ni juisi zile ya nyuma, sio juisi, sijaandika juisi hata moja.
Bora nimesikia juisi ya mama ukisema hapo ndani.
Wewe juisi ya mama imo humo umeandika kabisa na kalamu yako.
Nimesikia ukitaja kwamba mama ni
Ndio hiyo hiyo wakati namuelezea nilikuwepo pale namuelezea yuko nje. Unajua nataka nichanganye.
Brother, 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 mpunga huo brother.
Niko makini. Wakati niko pale, yeye yuko hapa, ndio nilikuwa nakuja huku namuelezea, lakini sio ya kwenye daftari baza.
Fungua hapo. Juisi ya mama umeandika juisi twist. Mimi nimekunywa twist si nizilipia zo.
Sio ya jana.
Wewe si nilikupa 10,000. Subiri.
Brother, twende taratibu, sio ya jana.
Huyu jamaa anataka kutafuta.
Unasikia? Kwani hii ni mara ya ngapi naita twist? Mara ya tatu hii.
Mimi nalipia, nimempa 10,000 jana ujue huyu.
Hii ni mara ya tatu.
10,000 net.
Mama, mwanao katika watoto ambao wanaongoza kwa kutumia hela vizuri dukani kwenye juisi.
nakunywa juisi.
Kijana anashika kibendera, anashikilia mwenge.
Mimi nakula natumia pesa. Nimekuja hapa kupata shida tu, nakula bata.
Lakini mamangu huyu namdai juisi ya, twende taratibu.
Namdai shilingi ngapi?
Juisi ya jana alikunywa yeye.
Na mimi nikanywa.
Akati amelipia ile 10,000 ameshaimaliza yote, alianza hoja.
Nilikunywa juisi 7, subiri nikakupa 10,000. Sawa, twende na si ndio zilikuwa hizo? Ikabakia 2,000, sawa?
8,000 hiyo.
Ile 2,000 ikabakia 1,500.
1500.
Nikaja nikachukua juisi nyingine kubwa nikachukua koka kubwa.
Ukachukua koka kubwa, akachukua soda kubwa. Big kaka katika 5000 inabaki 1700.
Mimi nimekunywa juisi moja.
Kunywa tatu.
Juisi tatu leo. Mimi wakati nimekuja
leo kanywa tatu, hiyo moja itakuwa kachukua huko ndani. Ila hapa dukani kanywa moja.
Huko nimekuja kununua juisi.
Kanywa moja. Haya, katika hiyo juisi ya kwake ya jana moja.
Kwanza hesabu zangu za juisi
1100.
Hesabu za juisi.
Hesabu za juisi na za dukani tofauti.
Jana tu.
Jana tu.
Jana tu.
Juisi za nyuma.
Mimi sijui.
Alichukua juisi nne huyu, akasema moja niingize. Jamani, ngoja nikuangalie nilipofuta. Ngoja mimi bwana, mimi sio Sakayonsa. Nakuonyesha hadi nani huyu. Ngoja nikuonyeshe Mama Ali. Kwani tubishane Mama Ali?
Juisi ya Ali moja.
Moja tu
ambayo ni
Habari Tanzania, habari Afrika Mashariki. Mimi kwa jina naitwa Esther Kurwa Mama Gigi. Natoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa. Ninaomba kura zenu Twanga MS 23. Naomba mnipigie kura.
Habari East Africa, habari Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Dorcas Msafiri Shumbi. Namba yangu ya ushiriki ni MS 25. Naomba mnipigie kura zenu na Mungu awabariki. Asanteni.
Habari wa Tanzania wenzangu. Kwa jina langu naitwa Mama Dorothy Daniel Pallangyo. Nimetoka mkoa wa Arusha. Namba yangu ya ushiriki ni 02. Kwa hiyo Watanzania wenzangu wanipigie kura ili niweze kuwa mama shujaa wa chakula na Bwana Yesu atawabariki.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MS, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 25568966662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Basi wanaambiwa hamna kazi, hakuna kazi. Yeye anatoka anaenda shuleni, anaenda kusaidia kufundisha. Wewe unafanya kazi hospitali, unaenda shuleni kufundisha. Kwa Tanzania hiyo ipo? Haiwezekani. Basi akikosa kazi anasema naenda, mamangu ana kazi nyingi, naenda kumsaidia mama yangu.
Huwezi kutoka kufundisha ukaenda kuwa daktari.
Kwa Tanzania hiyo haipo.
Haipo.
Lakini yeye ndiye alikuwa anataka mchanganyo huo. Basi akikosa kazi, akikuta kule shuleni watoto wanacheza, walimu wamekaa staff kule, anakasirika. Anasema mama yangu ana kazi nyingi, anarudi nyumbani kama ananikuta niko dukani huku, anapitiliza nyumbani, anapiga deki. Nakuta ameshapiga. Kwambia mama, leo napiga deki mimi. Anakuja anapiga deki. Narudi nakuta nyumba safi. Lakini kupika ndio kidogo kunamsumbua.
Wanapenda ugali wa mahindi.
Walikuwa nakula kila kitu, kila kitu.
Wanaupenda sana wazungu.
Wewe ndege. Jaruzoza.
Yaani hapo Yesu naongea wewe ndege wewe. Nakumbuka nani mama nani? Mama Kagera. Sio akiwa mle ndani pale. Akitaka kulala anaanza. We mbu we. Mbu. Tokeni, nataka kuingia sasa kulala. Tafadhali sana naomba utoke mwenyewe. Tokeni nyinyi. Yaani wewe wakati ye? Wakati sasa alikuwa
Mimi hapa nililala naye siku ile siku mbili hapa. Nilikoma, nilikonda. Usiku silali.
Anaomba sana.
kidogo Mwanangu Asinta, azami sio kuomba. Mwanangu Asinta amka tuombe. Mimi sipati usingizi.
Anapenda kuongea sana. Sio kimetea maongezi hivi. Yaani wewe uko mtu mzuri kwake.
Pale mnaongeaga.
Siwezi kubali kuongea. Mimi mwenyewe napenda usingizi afu tuongee.
Ananikumbusha jamaa wangu mmoja hivi aliwahi kuja nani hii. Akaja kulala pale home. Tumelala pamoja. Huyo jamaa anaongeaga. Anaongea ile kupita kiasi. Sasa hiyo siku
mimi mwenyewe nimeshindwa. Nataka kwenda nao.
Aya, dagaa umeacha dogo.
Nataka ni
Acha baadaye bwana.
Angu dogo dagaa mwanangu.
Leo nakufa na dagaa.
Mimi nakufa
Nakufa na dagaa.
Mimi dagaa najisikia uchungu kama nini.
Aya.
Jamani, jamani, jamani.
Pole.
Oya, vipi?
Umefanya makusudi.
Makusudi ya kuna nini hii? Acha. Acha, acha, acha. Acha.
Hata vidonda vipone. Oh.
Unaona napangusha?
Ah, no, usijali bana, tutakuwa sio vizuri.
Asante mpenzi. Thank you.
Mimi mwenyewe nitakula nini?
Kwa hiyo
Donda lako hajapona.
Vile vipone wapi? Si vinaoza. Si unaona?
Pole sana. Kwani wewe naona Jumamosi, Jumapili wewe una kiatu.
Jumamosi naenda bila viatu.
Pole sana.
Jumapili naenda bila viatu.
Sometimes naonaga hizi dawa ndo zinaniongezea.
Mimi ndo hivyo hivyo kaka. Unafikiri masiala?
Hizo dawa siweki.
Nimeanza kupaka yuso, daktari amenipa yuso.
Umalkia umeisha abisai wa nini? Ita mvano, muite mvano, muite sijui ndani. Kila wakati abisai abisai.
Mimi vya kwangu hivi kwa sema juu alikoweka sasa hivi. Vyote vilikuwepo huko.
Abisai anapenda kioo.
Akipiga mswaki. Akipiga mswaki kioo. Akienda kwenye kuni kioo. Akienda kwenye miti ya bisai na baba kioo huko anajiangalia, akata mti huko anajiangalia.
Alimzoesha vibaya.
Nani?
Huyo huyo.
Ananisumbua njoo. Njoo naenda. Kaniletee kioo.
Amesema ondoka msokote dread kule. Wewe.
Yeye anapenda kioo yule mshikaji yani Yani.
Anapenda dread sana.
Ah, kumbe zile grade ndo zinamtia kiburi eh. Yaani kitendo cha kumsokota zile grade.
Yaani dread njoo. Yaani pale anakuambia dread. Ah.
Mazeshi na anazoa grade tu. Anatamani hata azipulizie zifike mgongoni. Aende nazo Kenya wakati ziko mgongoni. Yeye Mkenya matatizo wewe. Umesikia Sunta? Shuleni mimi nilikuwa mchezo wa tabia. Wavulana walikuwa wamebeba vioo kuweka chini ya dawati. Sasa wanajua kwamba wasichana watawastukia. Wao walikuwa wanitumia mimi kwenda kuweka.
Yeah.
Yaani akili zangu zilikuwa mbovu.
Napoona.
Ilikulaga kwangu hiyo nimemtega msichana afu mwalimu akapita akaijua hiyo.
Alikufumua
nilipigwa hiyo kutwa nzima. Kutoka asubuhi mpaka saa 5.
Ah, wewe shenzi kama wewe siwezi mimi.
Kwa mwalimu.
Na ndio kwa mwanzo na mwisho hiyo.
Sasa unaambiaje mfano kuna moja hiyo. Nimetoka nimeenda kijijini kwa bibi ndio nimeenda kuhamishiwa kule. Na kuta korosho zile, korosho wanaenda kule si wanalima korosho. Kwa mashule zote, shule zote zinakuwa na korosho, yani zinakuwa na mashamba ya korosho maeka kwa maeka. Sasa nikaona tunaenda shambani tunaokota korosho, alafu tunarudi korosho zetu tunaacha shuleni, sisi wenyewe tunaenda majumbani mwetu. Tunaenda kulaza kwetu. Siku akanishinda, nikamlisha darasa tulioenda zamu, kulikuwa na wasichana. Nikamwambia jamani, hizi korosho hizi sisi tunakaanga tunabangua, mimi kesho nabeba gai na kiberiti, ndio bati la kukangia ile. Nikabeba la nyumbani nikaiba, nikalikunja kunja nikatia kwenye sado na kiberiti nikatia shuleni. Tumebangua, tumetafuna korosho. Kumbe tulipoficha yale maganda hatujaweza kuficha vizuri. Siku ya pili wakaenda darasa lingine bwana. Wameenda wakasuka kaja kusema kwa mwalimu. Mwalimu, kule shambani nanilio korosho zimebanguliwa. Aliyobangua nani? Wasichana wako kimya. Hawasemi. Hapo ndo mzee anajifanya chimbabiti mwanangu mfupi hivi lakini nilikuwa na mikwala. Nilikuwa na mikwala. Atakayesema ataona. Atakayesema ataona mwanangu si nikabuma. Wavulana sio mambo ya wasichana. Alituambia fulani, alituambia Yasinta. Mwalimu akatangaza zawadi. Atakayesema
Unaona hayo macho yanaangalia tu huko.
Sikuangalii wewe, sikuangalii wewe na yaani hiyo sasa nakwambia, yaani wewe una yaani wewe una matatizo. Yaani mtu yuko zake ametulia, wewe unafikiri kwamba mimi anakuangalia wewe wakati wewe uko na matatizo yako wewe mwenyewe binafsi.
Basi angalia.
Jamani.
Subiri bado.
Mimi naondoka jamani. Aya.
Subiri. Subiri.
Habari Tanzania, habari Afrika. Kwa jina naitwa Joyce Norman Hassan, mshiriki kutoka Mtwara. Namba yangu ya ushiriki MS 16. Naomba munipigie kura niwe mama shujaa wa chakula.
Kwa jina naitwa Zinaida James Kijeri, ni mshiriki kutoka Kigoma, wilaya ya Kakonko, kijiji cha Gwarama. Namba yangu ya ushiriki ni MS 10. Niyo namba yanje yo kumpigira kwikura MS 10.
Habari Tanzania, habari Afrika Mashariki.
Mimi ninaitwa Neema Urasa Kivugo, ninatoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto. Namba yangu ya ushiriki ni MS 12. Kwa heshima na taadhima, ninaomba kura kwa Watanzania wote wanaonitazama.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MS, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Yai sidhani kwamba ni kutokana na ulinzi ndio limetuma linapasuka. Yai tulipewa muda mrefu na kwa hiyo limekaa muda mrefu sana ukilinganisha na jinsi jua lilikuwepo kali, mvua yake na kiani kila kitu kilikuwa kinipita hapa, ilikuwa ni yai liko hapa. Kwa hiyo si kusema labda ni ulinzi ulikuwa mdogo ndio ikatuma yai linapasuka. Yaani yai limepasuka kutokana na hiyo mvua, jua lake ndio hivyo. Na siku ambazo tulikuwa tumewekewa ni nyingi, zimepita nyingi, ilikuwa haijapasuka. Kwa hiyo nadhani leo ni wakati wake ilikuwa imefikia kupasuka.
Hii taarifa jioni nimepita kaicheki hapo sasa, kana kuna harufu. Sasa kajiza jamaa anafahamu au amjui, lakini nikasema ngoja kesho tutaifanyia habari yake. Lakini nasikitika tu kwa yeye kupasuka, sababu tumekaa nalo muda mrefu alafu zimebaki siku chache sana kwenda kumalizika.
Nimesikitika sana. Nilikuwa sitarajii kama hili yai lingevunjika siku ya leo. Maana tulijitahidi kadiri ya uwezo. Kwa mfano kwa upande wangu nilijitahidi nikatoa kanga yangu nikaiweka pale, ikaweza kulitunza lile yai mpaka siku ya leo limevunjika.
Tuliambiwa endapo yai litapasuka, kijiji kizima haruhusiwi mtu kupika. Siku kama hatukutuambia kama ni siku ngapi, lakini alituambia haruhusiwi mtu kupika. Na ndio kitu ambacho mpaka sasa lazima kinipe wasiwasi.
Kwa kweli niko nje ya panda, hata sielewi nitajipanga vipi, labda sifahamu chochote kitakachotokea hapo kesho, lakini mimi nipo tayari tu kwa lolote.
Kiukweli naweza nikakiri mapungufu yapo, kwa sababu mimi kama kukagua yai ilikuwa nakagua sana mchana.
Kipindi cha nyuma hapo kidogo tulikuwa tunalala hapa nje ili kulinda ili yai.
Mimi kiukweli ili yai sijachukua hatua yoyote, kwa sababu ili yai tulikuwa tushajiamini kama haitavunjika na siku zimeisha. Sasa kusikia leo kama yai limevunjika, kila mtu kwa sababu anajua ni nini kitatokea, kila mtu ana uoga wa kitu kitatokea. Lakini yai siku za kwanza tulililinda, sisi tukajiamini kama hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuiba ili yai na nini, si wote tukakuwa tunalala. Sasa tujui kama limevunjika kivipi.
Ripoti ambayo ninayo kwa sasa kuhusiana na ile yai linaonekana kwamba lilipasuka, afu kisha kuna mtu alikuja kaliangalia na akajua kwamba limepasuka. Baadaye nilipopata taarifa hizi hapa usiku nikapata taarifa hizi kutokana na baadhi ya wagombea ambao watagombea kesho urais, walikuwa wanajinadi kwamba kama hawatochaguliwa itabidi watangaze kwamba yai limepasuka.
Baada ya kupewa ile taski ya kuainisha aina ya vitu, nilikuja kusujudu katika yai letu, lakini baada ya kukuta nzi wamejaa wengi sana wa kijani wakubwa, na nikabidi nifungue nichunguze kuna nini, nikakuta yai limepasuka. Sasa nikashindwa kutoa ile taarifa kwamba yai limepasuka kwa sababu nilijua kuna taski inatakiwa tuifanye ya kuwasujudia malkia, na mimi nilikuwa na hamu sana ya kusujudiwa kama malkia na kujivunia lile zoezi ambalo nimefaulu. Lakini sasa baada ya hizi kelele za leo nikajisikia kwenda kwa malkia na rais, nikawasihi jamani, kule taarifa ya yai iko hivi na hivi, na wao ndo wakapata msukumo kwamba ngoja tumuite babu sasa hivi tumpe taarifa.
Mimi naanza kumlaumu kwanza mtu ambaye alijua mara ya kwanza, kwa sababu alijua Akasahau kwenda kumfikishia ujumbe rais. Sasa mimi simlaumu sana rais. Rais saa zingine anaonekana kama yeye leo ndio amejua, lakini yule mtu ambaye amejua mara ya kwanza yeye ndio ana yule nani, kwa sababu aliona kama yai limevunjika, ye akasahau kwenda kumpelekea ujumbe rais.
Habari Tanzania, habari East Africa, ni mbele yenu. Kwa jina langu ni Yasinta Hokororo, natokea mkoa wa Mtwara, nawakilisha Tanzania na East Africa nzima. Niko hapa mbele yenu nikiomba kura yako ewe mtazamaji, kwani kura yako ndio itakanifanya nitimize ndoto zangu na ndoto za vijana wenzangu na hata wazazi wangu pia. Namba yangu ya ushiriki ni MP11 MP11. Naipenda Tanzania, naipenda East Africa. Mungu awabariki. Hello.
Habari ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Abdul Karim, mshiriki wa Maisha Plus 2014 msimu wa 4 kutokea Burundi. Niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuomba kura zako ili niwe mshindi wa Maisha Plus msimu huu. Namba yangu ya ushiriki ni MP19. Tafadhali naomba unipigie kura ili niwe mshindi wa msimu huu. Asanteni.
Habari Afrika ya Mashariki na wenyeji Tanzania. Kwa majina ni Mboni Mpaye Ntionza Nkoronko, mwakilishi wa nchi ya Tanzania kutoka mkoa wa Rukwa. Wengi wanajua kama Daito wa Maisha Plus. Namba yangu ya ushiriki ni MP13, MP13. Popote unapotazama, naomba kura yako. Naomba kura zako. Asanteni sana.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MP, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Hili ni yai, alafu hapa lilipo liko kwenye jua. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kulifunika, lakini bado halijakidhi mahitaji yake, tofauti na kuku anavyokuwa amelitamia. Hili ni yai ambako limefunikwa, ndani lina kiini. Sasa kiini kilichopo ndani, kwa jinsi lilivyopata kreki, kwa leo nilivyoliona, kile kiini kimeshaanza kukauka. Ina maana ili yai hatuna jinsi ya kuliunganisha tena likawa kama lilivyo, ila kwa sababu hili ni yai la ndege ambalo lilipewa jina la dragon na thamani ya dragon, hatuna jinsi ya kufanya, ni lazima tukubali kitu ambacho kimetokea, kwa sababu maisha yako tofauti. Unaweza kupanga hivi lakini akaja tofauti. Sisi tulikuwa tunaamini litafika siku ya mwisho na tunaweza tukaliacha likaendelea kukaa, lakini linapotokea sehemu kama hii hapa, inabidi ifike sehemu tukubali. Ndio maana hata binadamu naye nafika kipindi anafariki. Kwa hiyo ni system ya maisha.
Mimi kimsingi ninachoweza kuzungumza ni kwamba kutokana na desturi za viongozi wetu marais, toka rais alipotoka Bakari, marais wamekuwa wakiongoza, wamekuwa wakituongoza hapa kijijini, ni marais wameongoza bila kusikiliza mtu. Yani wao wamekuwa ni marais wanaoshauriwa na makundi. Kwa mfano hii swala la yai kuvunjika limevunjika katika urais wa Mvano. Na hivi hadi leo yai limevunjika, walioanza kutangaza ili swala la yai ni mimi pamoja na Mboni Mpaye. Tumesimama hapa katikati tukasema, Mboni Mpaye akatangaza kusema kesho ni uchaguzi, mimi nagombea uchaguzi, lakini yai limekwisha pasuka katika uongozi wa Mvano. Na mimi nikasema kufikia kesho babu atakapofika lazima nitasema kuhusu swala la yai kupasuka. Hapo hapo rais ndo akapata akili ya yeye kwenda kushauriana na Malkia. Lakini mimi tayari nilivyoona swali hili na Malkia alikuwa analijua, na Malkia akamshauri rais. Rais akakimbia kwenda kujiwahi. Kwa hiyo ni nini? Kwamba toka yai limevunjika uzembe umekuwepo, lakini sisi wengine kama mimi nimejua tena, mimi ili yai naweza nikakisia ni siku ya tatu, lakini kuthubutu kusogea kwenye yai au kujihusisha kwa kutokana na serikali iliyopo, sisi wengine tunaonekana huwa ni watuhumiwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Kwa hiyo nimeshindwa kwenda kumfuata rais kumwambia, kwa sababu hata utakapomwambia rais, kwanza hana imani na wewe, yani hakuna mawasiliano mazuri. Japokuwa mimi rais tunaishi naye, mama yetu ni mmoja, mimi ni mama yangu ndio Malkia, yeye ni rais, lakini hata yale mawasiliano mazuri ya kumshauri rais akakusikia umempa mawazo hayapo. Kwa hiyo kuna vitu vingine wanasema ili ya nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hiyo tunatazamisha macho. Lakini jana shida, mganga alisimama kwenye yai wakati akiwa Malkia baada ya familia yao kushinda Taski. Alisema shida, mimi nilimsikia kwa masikio yangu, na hata nikiitwa mbele ya umati wa wanakijiji nitazungumza ukweli. Alisema yai limepasuka. Aliposema mimi nikamtazama na nikamtazama na rais yupo, hana habari, yuko na kundi lake kama wanavuma makundi ya kijijini yalivyo, hana habari na yai. Kwa nilichojifunza ni uzembe. Hata babu akija atatoa ushahidi. Siku moja mimi nilikuwa nikililinda yai na Boniface. Usiku wa manane tumeweka magodoro tumelinda. Babu alikuja usiku wa manane kama saa 8 saa 7 akafika kwenye lile yai. Alipofika sisi tukashtuka. Babu akasema, kumbe ulinzi upo. Nilikuwa nimekuja kwenye yai, lakini kwa kuwa mmeniona nimekuja, haya sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba toka sisi serikali imeingia haijapanga utaratibu wa kulilinda yai. Yai limekuwa kama pambo, watu hawajui kama yai likipasuka kutakuwa kuna njaa. Kwa hiyo sisi wengine, kwa kutokana na tabia yangu kama mimi ni tabia ambayo nimeumbwa nayo, sipendi kuficha kitu, huwa napenda kuongea ukweli. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukamfuata rais ukamwambia, ukaonekana wewe ndio chanzo.